Fatuma Zarika has been training hard in order to retain her World Boxing Council Super Bantamweight title against Jamaica's Alicia Ashley. Zarika stunned the then favorite Jamaican boxer last year in Michigan, USA, to become the first Kenyan woman professional boxer to win a WBC title.
Kwa hii game nimejiandaa vizuri, juu nimetrain vizuri vya kutosha vile nafaa kutrain. Kitu yenye ambapo ningependa kusema, ningependa kuambia mashabiki wangu wasikuwe na wasiwasi juu hapa tuko nyumbani na mimi nimetrain poa na namweka Mwenyezi Mungu mbele kwa kila kitu yoyote ambapo nafanya.
As part of her preparations, Zarika will fight Tanzania's Flora Machela in a lightweight bout on Saturday that will be graced by former WBO light heavyweight champion Michael Moorer. The fight will be officiated by US-based referee Tommy Winks at the Carnivore grounds.
Hii game ya Saturday itakuwa ni kama warm up kuongoja the big one ambapo inakuja mwezi wa 3, I think tarehe 20 22.
Kila mtu anataka ushindi. Fatuma ni champion, wengi wanafahamu, na anashika nafasi ya kwanza katika wanawake hapa duniani. Unaona? Kwa hiyo kwenda kupigana na mtu mkubwa kama huyu ni challenge kwanza kwenye maisha yangu, unaona?
However, Zarika might be forced to fight the WBC rematch in USA if Kenya fails to cater for all expenses towards hosting her Jamaican opponent. The Kenyan boxer is appealing to President Uhuru Kenyatta to intervene in order to gain the much-needed home support.
So as a commission, we would encourage you to continue supporting us, supporting the boxers, and we will give you all the support necessary to make all this event successful and the future event successful.
Meanwhile, 6 more bouts involving boxers from South Africa, Malawi, Tanzania and Uganda will be staged at the Carnivore grounds as curtain raisers before Zarika takes to the ring. Professional boxers led by Fatuma Zarika will use the occasion to gauge themselves ahead of major international bouts in future. Seth Olale, NTV, Nairobi.